Ukabatizwe kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, utarithi ufalme. Ukazaliwe mara ya pili, usishangae. Ukabatizwe, amini, ukabatizwe kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, utarithi ufalme. Usiseme kesho, kwani hutambui yajayo kesho ni siri kwako. Amua leo na uje, mbingu itashangilia. Aliyepotea amerejea zizini, ufanye kiumbe kipya, ya kale yameshatoweka. Amini na ubatizwe, utaishi. Usiseme kesho, kwani hutambui yajayo kesho ni siri kwako. Amua leo na uje, mbingu itashangilia. Aliyepotea amerejea zizini, ufanye kiumbe kipya, ya kale yameshatoweka. Amini na ubatizwe, utaishi. Utazaliwe mara ya pili, usishangae. Ukabatizwe, amini, ukabatizwe kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, utarithi ufalme. Ukazaliwe mara ya pili, usishangae. Ukabatizwe, amini, ukabatizwe kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, utarithi ufalme. Ukazaliwe mara ya pili, usishangae. Ukabatizwe, amini, ukabatizwe kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, utarithi ufalme.
Sasa tumefika wakati mwingine sasa wa kupokea mkate kutoka mbinguni, na bila kupoteza wakati, kwa sababu mlikuwa mmekaribisha Evangelist Joelrum, nitamkaribisha aweze kunena nasi. Barikiwe.
Asante, naomba niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Walio kule juu, Bwana ni mwema na wakati wote. Walio huku chini, Bwana asifiwe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake, na hasa namshukuru kwa sababu ya kunipa nafasi ili niweze kusimama mbele zenu siku ya leo. Si kwamba mimi ni mwema kuwaliko, bali ni kwa neema zake amekubali nisimame mbele yenu. La pili, naomba nimshukuru kiongozi wa idara ya afya, Health Director, pamoja na mwenzake waliokuwa wanashirikiana kwa ajili ya mwaliko, na pia nashukuru kwa ajili ya wazee na uongozi wa kanisa hili kwa kunikubali niwe katika kanisa hili. Lingine, nashukuru washiriki wote kukubali nisimame mbele yenu, na nafurahi, nashukuru kwa ajili ya kuja. Mungu awabariki kwa ajili ya kuja. Asante. Baada ya hayo naomba nimwalike mke wangu ili apate kuwasalimu. Nimetembea na mke wangu Tafadhali salimia watu wa Mungu. Asante kwa kuja pamoja nami katika kanisa hili. Haya, wasalimie. Asante. Kwa majina naitwa Mary Nyambura. Mary Nyambura, hiyo jina inakuonyesha kwamba kwa kanisa la Mungu hakuna ukabila. Maana sisi wote tunakuwa kabila moja kwenda wapi? Mbinguni. Kama bado umejawa na moyo wako ukabila, ujue Ujaluo uendi mbinguni na kiburi. Ukamba uendi mbinguni na kamuti. Ukisii uendi mbinguni na kukimbia usiku. Wameru, Umeru auende mbinguni na miraa na pia hasira nyingi. Kwa hivyo wanaoenda mbinguni ni kabila moja la kwenda wapi? Mbinguni. Tumebarikiwa na watoto wawili, mmoja anaitwa Ruth Mwikali na wa pili anaitwa Methusela Kilonzo. Tumetembea na mtumishi ndugu katika Kristo, Brother Calvin. Simama usalimie watu, alafu fundi wa mitambo tafadhali mnisaidie kumpa kipaza sauti. Amina. Asante, tunashukuru. Atanisaidia kusoma. Kwa hivyo mkimpa kipaza sauti nitashukuru. Tafadhali kwa haraka. Lakini anapopewa kipaza sauti, naomba kuona Biblia zenu. Naomba tuone Biblia zenu. Naomba kuona Biblia. Unajua ni kwa nini naomba kuona Biblia? Wanakwaya nashukuru wametoka kuimba hapa ya kwamba uamini na alafu fanya nini? Ubatizwe. Unapoamini na kubatizwa, umeamini nini? Maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa nini? Kwa neno la Mungu. Faith cometh by hearing, and by hearing what? The word of who? The word of God. That's why we need these sacred pages, that we may be enlightened in them, and that we may believe in his word, and that we be baptized. Kwa hivyo tunahitaji kuamini nini? Neno la Mungu, na ili tubatizwe. Na kwa sababu nishaona wale walio na Biblia na wale ambao hawana, nimeona hawana, sina kuomba tafadhali enda utafute Biblia. Kuna simu za 1000, 2000, 4000, 5000, 10,000, 20,000, 100,000. Na katika congregation hii na mkutano mkubwa namna hii, natumai na najua ya kwamba kila mtu ako na simu. Lakini kuna Biblia ya 500, 700, 1000, 1200, 2000, 3000, 5000, 7,000, 10,000. Hizo zote ni Biblia. Lakini nashangaa kuwa hauna Biblia, lakini uko na nini? Una simu. So tafadhali uwe na nini? Na Biblia. Uwe na Biblia. Na alafu kwa sababu uko na Biblia, hebu confirm kama Biblia yako iko sawa. Mathayo 18:11. Fungua. Mathayo 18:11, angalia kama Biblia yako iko sawa. Nataka tu confirm. Hata kama utafungua mafungu mengine, fungua hiyo tu peke yake, alafu uangalie. Ukiisha confirm, ukiisha angalia ama hakikisha kwamba uko na Biblia, ama labda una Biblia, ama labda una Biblia ambayo inastahili, basi tutakuwa tunaomba ili tuingie katika fundisho. Fungua Biblia yako mzee. Nimesema kila mtu afungue Biblia yake, ahakikishe Biblia yake iko sawa. Maana tunapoingia katika maandiko tunaingia marathon. Mungu atusaidie ili tuweze kujifunza masuala ya afya. Tumefika Mathayo 18:11. Kama umefika nione kwa ishara mkono. Matthew chapter 18 and verse 11. Inua mkono vizuri tafadhali, hata walio kule juu usilale na kuona. Na kuona hata ukiwa huko juu na kuona. Inua mkono kama umefungua Biblia. Inua mkono kama umefika Matthew 18 and verse 11. Inua mkono kama umefika. Arudisha mkono. Wangapi wanasema walipofika walichanganyikiwa iko wapi katika hiyo Biblia? Walichanganyikiwa hiyo Matthew 18:11 iko wapi? Mbona sioni? Inua mkono kama unaona huioni. Inua mkono tu, be frank before God. Inua mkono. Kumbe ni wengi. Sawa. So si unaona unahitaji kuwa na Biblia. Hiyo pia ni mzuri. Sijakwambia si mzuri, ni mzuri, lakini ukitaka Biblia kujifundisha unahitaji Biblia iko na mafungu Msomaji, nisomee hiyo tusikie vile inasema, ndio tuombe tuingie kwenye.
Inasema, kwa maana mwana wa Adamu
Naam. Yesu Kristo anaitwa mwana wa Adam,
alikuja kukiokoa kilichopotea.
alikuja kukiokoa kilichopotea. Kwa hivyo andiko hilo likiondolewa, kusudi la Yesu kuja duniani litaondolewa katika Biblia. Tunaomba ili tuanze. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Sistahili machoni pako, na hivyo nakusihi kwa unyenyekevu mkubwa, Bwana nitakase, nitumie kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Zungumza na kila mmoja wetu, ni ombi letu katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu, tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amina. Kwa majina ni Joelrum Mutisya Kilonzo, ni babangu. Nafurahi na nashukuru kusoma mbele yenu. Ni kipindi cha afya na tumekuwa na fundisho la afya kwa muda wa juma nzima, na nashukuru kwa wale ambao wamekuwa wakihudhuria, wale ambao wamekuwa wakifuatilia kwa mtandao tunashukuru pia, lakini waliokuja natumai walibarikiwa zaidi. Na hivyo mbarikiwe kwa ajili ya kuja waliokuja. Dada aliyekuja kila siku, Mungu ambariki sana pamoja na familia yake. Na hivyo nachukua fursa hii sasa niwakaribishe ili tujifunze pamoja swala la nini? La afya. Ni kusudi la Mungu na ili kwamba mimi na wewe tuweze kuwa na nini? Na afya njema. Yohana 3:1 na mstari wake ni wa pili. Nipe andiko hiyo msomaji.
Barua ya tatu ya Yohana 2 inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Inasema maandiko yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama
na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Asante. Kwa hivyo Mungu angependa na ili kwamba tuweze kuwa na afya sawasawa na vile tunafanikiwa katika mambo mengine yote na katika masuala ya kiroho. So it is God's purpose that we may have good health. Ni kusudi la Mungu na angependa tuweze kuwa na afya nini? Afya njema. Lakini hiyo afya njema angependa tuweze kuwa nayo hata arudipo mara ya pili tuweze kuwa tayari tukiwa na afya nini? Njema. Kitabu ni kile cha Wathesalonike wa pili 5, nipe mstari wa 23. Wathesalonike wa kwanza, First Thessalonians chapter 5 and verse 23. Na kabla hujasoma, ninawasihi jambo moja. Unapofungua Biblia yako, kama hutaweza kufungua na haraka pamoja nasi, tafadhali andika mafungu, enda usome nyumbani. Tuwe kama watu wa Berea, jinsi walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, wakichunguza maandiko kila siku waone kama mambo hayo ndivyo yalivyokuwa. Ninakumbuka kwamba mwanafunzi mwema ni yule ambaye anakuwa na daftari na anakuwa na kalamu, anaandika. Akishaandika anaenda kufanya kitu kinaitwa revision, yaani anarudia na ili kwamba iweze kuingia vizuri kwa akili. Wengi tumekosa kuelewa baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, akili iliingia shida, na kwa sababu hiyo mwanadamu anakuwa wa kusahau. Na ili kwamba ujikumbushe, ndio maana unahitaji kuandika. Ndio maana hata shuleni unafanya nini? Unaandika kama mwanafunzi. Na sisi tumekubali kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nani? Wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni Mathayo 28 na mstari wa ngapi? Wa 19 ama 19. Kwa hivyo ni kusudi la Mungu ya kwamba wanafunzi wake tuweze kuangalia tunaposoma maandiko, tuweze kuelimika katika maandiko hayo. Andika notes, enda uangalie nyumbani kama ni hivyo. Mhubiri alipokuwa anafundisha ama mwalimu alipokuwa anafundisha ni hivyo na ilikuwa hivyo. Sasa msomaji, nipe habari.
Naam. Inasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa,
Ndiyo. Maandiko anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakaze kabisa
nanyi nafsi zenu
ninyi nafsi zenu, yani your souls,
na roho zenu
roho zenu,
na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
na miili yenu So we need to be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ.
Christ.
Kwa hivyo Yesu anapokuja mara ya pili, tunafaa tuwe bila lawama, miili yetu, nafsi zetu na roho zetu, katika masuala ya nini? Ya kiafya. Kwa hivyo afya ambayo tunazungumzia si ya mwili peke yake, si ya mwili peke yake.
Afya ambayo tunazungumzia si ya mwili peke yake. Wengi tunapozungumzia afya wanafikiria tunazungumzia masuala ya afya ya mwili peke yake. Si afya ya mwili peke yake. Wakati tunazungumzia kitu ambacho kinaitwa afya, tunazungumzia nini? Wakati tunazungumzia kitu ambacho kinaitwa afya, tunazungumzia nini? Niwekee slides, fundi wa mitambo. Ukiangalia definition ya afya, maana yake ni nini? Afya maana yake, nataka kuweka kwa njia rahisi ambayo kila mmoja ataelewa, ni ya kwamba afya maana yake ni the wholesomeness of a being mentally, physically, spiritually and socially. Kwa hivyo wakati tunazungumzia afya ni wakati wewe ni mzima kiakili, kimwili, kiroho na kinini na kimahusiano. Wakati akili yako imeathirika, hauna afya njema. Wakati mwili wako umeathirika, hauna afya njema. Na wakati hali yako ya kiroho imeathirika, hauna afya njema. Na wakati hali yako ya kimahusiano imeathirika, hauna afya njema. Ndio maana mahusiano, ukiathirika kimahusiano, hata akili yako itaumia na mwili pia utaumia na hali ya kiroho itaumia. Kila sehemu ikiumia, sehemu zingine zote zinafanya nini? Zinaumia. So we need to have good health, that is mentally, soundness in health, mentally, physically, spiritually and socially. That is what we call health. Unaweza soma hiyo kutoka kwa screen. Na ndio maana disease ama wakati tunazungumzia ugonjwa ni opposite ya hiyo. Ni wakati ambapo una shida kiakili, kimwili, kiroho na kimahusiano, hauna afya. Tuko pamoja, eh? Kwa hivyo kuwa na afya njema si kuwa na mwili mkubwa ama kuwa na mwili mdogo. Hiyo si haimaanishi afya njema. Najua wakati nilikuwa nakuwa nikiwa mtoto mdogo, mama yangu nilikuwa naona anafikiria kwamba kuwa na afya ni kuwa mtu wakati amenona sana, ako na mwili kubwa, wakati amejaza kila mahali, tunasema ako na afya njema. Mpaka wakati nilipokuwa nimenenepa hivyo na nikapatwa na ugonjwa wa kansa, na baadaye nikakuja kujifunza, ndio nilikuja kuelewa, oh, kumbe afya si kuwa na mwili mkubwa. Kumbe afya si kuwa na mwili mdogo. Ni wakati wewe ni mzima kiakili, kimwili, kiroho na kimahusiano. Na kuhakikishia wakati hauna mahusiano mema na mtu fulani, hauna afya. Kwa nini? Hata akili yako inaathirika. Hata mwili wako unaumia wakati mawazo inafanya nini? Yanaathirika. Na hivyo wapendwa, ndio maana tunaambiwa katika kitabu kinaitwa Counsels on Health, ukurasa wa 90 na ubeti wa kwanza, Counsels on Health, page 90 and paragraph 1. Mwandishi anasema ya kwamba disease is an effort of nature to free the system from conditions that result from a violation of the laws of what? Health. Kwa hivyo wakati tumekuwa wagonjwa, ugonjwa maana yake ni ya kwamba ni wakati mwili unajaribu kung'ang'ana kuondoa shida katika mwili wako ama katika mfumo wako ambayo ililetwa na kuvunja ama kuenda kinyume cha sheria za asili, sheria za kiafya, sheria za hali yetu, sheria ambazo zinahusiana na our well being. Kwa hivyo there are those laws which govern our well being. Kuna sheria ambazo ndio zinatusaidia kutunza mwili ambao Mungu ametupatia, na ili kwamba wakati tunatunza huu mwili, akili pia itakuwa sawa, hali ya kiroho itakuwa sawa, na hali ya kimahusiano itakuwa aje? Sawa. Lakini mwili ukiathirika, nakuambia hata akili inaumia, hali ya kiroho inaumia, na hali ya kimahusiano inaumia. Kwa hivyo wapendwa, Wakati tunavunja sheria ambazo zinahusiana na our well-being ama zinahusiana na mwili wetu, basi tunaumia kiakili, tunaumia kiroho na kimahusiano. Na ndio maana wapendwa, tukawa tunasema ya kwamba Yesu anaporudi mara ya pili angependa tupate ya kwamba hatuna lawama yoyote mbele zake, maana angependa akirudi tuweze kuhifadhiwa bila lawama mbele zake. Na kwa kweli Yesu anarudi, na anaporudi angependa tuweze kuwa hivyo. Msomaji, naomba unisaidie, kitabu ni kile cha Wakolosai 1 na mstari wake ni ule wa 27.
Naam.
Wakolosai 1:27. Yesu anaporudi mara ya pili, kuna vile angependa na ili kwamba apate nafasi ndani ya mioyo yetu, na ili kwamba tuweze kuwa na tumaini ya kurudi kwake, angependa na ili kwamba tuhifadhiwe bila lawama. Soma andiko hiyo.
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa.
Katika mataifa.
Nao ni Kristo ndani yenu,
Naye ni Kristo ndani yenu, Kwa hivyo tunahitaji Kristo ndani yetu ambaye ndiye tumaini la nini?
tumaini la utukufu.
La utukufu.
Utukufu.
We need Christ in us, the hope of what? Of glory.
Glory.
Na kwa sababu tunahitaji Kristo ndani yetu aliye tumaini la utukufu, ndiyo maana tumepewa ujumbe wa kusaidia kumtukuza Mungu. Ujumbe wa afya. Naomba uwe na pia King James Version karibu, nipe Psalms 67. Mungu angependa na ili kwamba tuweze kumtukuza katika kila jambo. Angependa na ili kwamba tumtukuze katika miili yetu, lakini tumaini la utukufu huo ni Yesu Kristo ndani yetu. Nipe Psalms 67 verse 2, King James Version Bible.
It says that thy way may be known upon the earth,
That thy way may be known upon the earth.
thy saving health among all nations.
Asante. Thy saving health upon the nations.
Nations.
Sasa kama uko na ile Biblia ambayo haina mafungu mengine, utachanganyikiwa unaposoma andiko hilo. Kwa hivyo kuna saving health message. Kuna ujumbe ambao Mungu amepeana unaitwa ujumbe wa afya, na si kwa watu wa Mungu peke yao, hata kwa mataifa yote.
Yote.
Kwa mataifa yote. Hata kwa mataifa yote. Saving health among nations. Among nations. Kwa hivyo mataifa wanahitaji waelewe ujumbe huu, maana utawasaidia na ili kwamba wanapokuwa na afya njema ya kimwili watakuwa na afya njema ya kiakili na afya njema ya kiroho na ya kimahusiano. Afya ya kimwili ikiathirika, hata akili inaathirika, mahusiano inaathirika, na hali ya afya ya kiroho inaathirika pia. Msomaji, ndio maana ukisoma katika kitabu ni kile cha Luka, lakini kabla hujasoma Luka, nipe Ufunuo 14 na mstari wake ni ule wa 6 mpaka wa 7.
Naam. Ufunuo 14 aya yake ni ya 6 na 7, Biblia inasema,
Nataka kuonyesha ujumbe huo wa afya ambao umepeanwa kwa mataifa yote unapatikana wapi? Maana tumeambiwa saving health among all nations.
nations.
Kwa hivyo kuna ujumbe wa afya ambao unafanya nini? Unaokoa. It is a saving message kwa ulimwengu. Msomaji, Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka wa 7 inasema,
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
ndiyo, ako na everlasting gospel to preach,
awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa
na kila anayekaa juu ya nchi na kila taifa. Kenya ni miongoni mwa mataifa hayo, kila kabila Asante.
na kabila na lugha na jamaa.
Mnaweza kuwa ninyi ni wa kabila moja, lugha tofauti. Kwa mfano Wagikuyu, wa Murang'a, wa Kiambu, wa Nyeri, ndio wote ni Wagikuyu lakini lugha tofauti. Wa Meru, wa Kirinyaga, sorry, wa Meru kuna wa Imenti, kuna wa Tharaka, kuna wa Igembe, wote ni wa Meru, hata Wachuka wote ni wa Meru, wanaongea lugha tofauti kidogo. Si hata ukienda kwa Wajaluo utapata kuna Njoka Jok, Joko Win, Joko Mol, Luo, Ambasumba, si ndio? Hata Wakale, Wakalenjin utapata kuna Wanandi, Wakipsigis, Watugen, hivyo. Kwa hivyo unapata hata Wamasai, unapata Wamasai Wa pande ile hawaelewani lugha na wa pande ile ingine. Hata Wakamba ni hivyo, wa Machakos, wa Makueni na wa Kitui. Wapendwa, Yesu anataka injili ya milele, the everlasting gospel, to go to every nation, every kindred, every tongue and every people. Watu wote wafikiwe na ujumbe huu. Mstari wa 7 unasema namna gani?
Akasema kwa sauti kuu,
He said with a loud voice, akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa nini? Malizia.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Asante. Kwa hivyo Mungu kwanza anaita watu wamche yeye, pili wamtukuze yeye, that they may fear him and give glory to him.
Him.
So the last message of mercy includes even giving glory to who? To God. And that is where we are. Giving glory to who? To God. For those who are fearing God and giving glory to him must know that there is judgment. Yani kuna hukumu, kuna hukumu.
Hukumu.
Tena wanafaa waelewe ya kwamba kando na hukumu wanafaa kuitwa katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Watakaomtukuza Mungu watakuwa katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maandiko yanatuambia tumche Mungu na kumtukuza. Tutamtukuzaje Mungu? How do we give glory to God? Nipe kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 na mstari wake ni wa 19. Samoni yangu nafundisha, kwa hivyo ni vizuri andika notes, kwa nifahamu kwa Biblia yako, enda uangalie pia nyumbani. Wakorintho wa kwanza 6, nipe mstari wa 19 na mstari wake ni wa 20.
Maandiko yanasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Na yaseme, Mungu anauliza swali, je, wewe hujafahamu na kuelewa? Kwa hivyo kama ni kujua, inaanza na akili. You must know that is mentally. Ujue, je, haujajua ya kwamba mwili wako ni hekalu? Mwili ni hekalu la Roho. Kwa hivyo unajua ya kwamba mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mental, physical and spiritual. Natumai mnanielewa. Asante. Kwa hivyo maandiko yanasema kwanza unaanza na kujua, that is mental. That your body, that is physical, is temple of the what? Holy Ghost. Holy Ghost, that is spiritual. Kwa pamoja eh?
Naam.
Unafaa uelewe kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Malizia.
Aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe,
Ndiyo. Mwili wako si mali yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo mwili wako si wako, umepewa. Soma.
maana mlinunuliwa kwa thamani.
Maandiko yanasema tumenunuliwa kwa dhamani. We have been bought with a what? With a price.
Price.
And that is the precious blood of who? Of Jesus Christ, which is so precious than gold and silver.
Silver.
Yaani tumenunuliwa kwa damu ya thamani kubwa kuliko hata dhahabu na nini? Na fedha. Msomaji, nipe habari.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi tunaambiwa tumtukuze Mungu katika miili yetu. We are to give glory to God in our bodies. Kumbe wakati tunampa Mungu utukufu inaanza na mwili. In our bodies tunafaa tumpatie Mungu utukufu katika miili yetu. Tunafaa tumtukuze Mungu katika miili yetu. Lakini kwa njia gani? Wakorintho wa kwanza 10:31.
Wakorintho wa kwanza 10:31 Biblia inasema,
Wakorintho wa kwanza 10:31 inasema, maandiko yanasema basi mlapo au mnywapo,
basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
ndiyo. Kwa hivyo hapa kuna masuala yamezungumziwa. Maandiko yanasema tunapokula, tunapokunywa na tunapofanya jambo lote, tufanye yote kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Na kwa sababu watu wengi leo wamekuwa na afya ambayo si nzuri, ni kwa sababu ya chakula wanachoweka kwa meza. Hata ingawa kuna mambo mengine yanachangia, ndio maana maandiko yanasema basi mlapo au munywapo. Kwa hivyo kula na kunywa kunachangia sisi kuwa na afya njema ya kimwili, ya kiakili, ya kiroho na ya kimahusiano. Kwa hivyo kile unaweka kwa meza, kile unakula na kile unakunywa kinaweza athiri mwili na kiathiri nini? Akili. Na mwili ukiathirika na akili iathirike, hapa ndio tunaweka mambo ya Mungu. Akili yako ikiathirika, basi hata hali ya kiroho inaathirika na hali ya nini? Ya kimahusiano inaathirika. Kwa hivyo kula kwetu, kunywa kwetu na jambo lote tunalolifanya linafaa limtukuze Mungu. Na ndio maana tukaona, I one slide technician, tukaona ya kwamba katika mambo ambayo yanafaa kumtukuza Mungu, Yale ambayo yanafaa kumtukuza Mungu. Angalia, utaona ya kwamba tumeambiwa katika kitabu kinaitwa Faith I Live By, ukurasa wa 233. Unaweza andika utasoma, lakini pia tutasoma ubeti wa 6. Faith I Live By, page 233 and paragraph 6. Remember, it is to the law and to the testimony. If they speak not according to this word, it's because there is no light in them. And if someone has no light, has what? Darkness. Kwa hivyo tunahitaji tuzungumze kwa sheria na nini? Na ushuhuda. Na mgeni wetu tatuie radhi. Wakati tunazungumzia sheria na ushuhuda, huenda usielewe. Lakini kwa sababu kuna kiongozi huyu, naomba azidi kukusaidia uwe msabato. Maana utaelewa mambo mengi ambayo huelewi. Angalia, ni ya kwamba wakati tunazungumza kwa sheria na ushuhuda, ushuhuda ni roho ya unabii. Roho ya unabii inatusaidia kuelewa Biblia zaidi. Inatusaidia kuelewa Biblia zaidi. So tunaambiwa pure air. Pure air. Yaani hewa safi. Sunlight, miale ya nini? Ya jua. Abstemiousness, yani temperance, kuwa na kiasi. Na rest, pumziko. Exercise, mazoezi. And then proper diet, yani chakula bora, si bora chakula. Chakula bora, si bora chakula. Leo watu wanakula bora chakula, si chakula bora. Alafu after proper diet we have the use of water, yani matumizi ya maji, and the trust in divine power, yani trust in our God, in God. Hayo masuala yakiwa manane hivyo yanasaidia sisi kuwa na afya njema. Ukikosea msingi moja katika misingi hiyo, basi afya yako inaathirika. Ukikosa kufanya mazoezi, afya yako inaathirika. Mzee, usipokunywa maji vile inastahili na kuyatumia maji kama kuoga na kufanya mambo kama na usafi, utakuwa na afya yako imeathirika. Umejua ya kwamba percentage kubwa ya mwili wako na hata akili yako ni maji. Ukisikia mtu amekwambia kichwa maji, kubali, maana percentage kubwa ya akili ni maji, ya kichwa chako ni maji. Maji inahitajika kwa wingi. Nashukuru dada yetu, naona anafungua maji ya anywe. Wewe hujakunywa maji tangu asubuhi. Hatari sana. So tunahitaji kunywa maji. Usipoota miale ya jua na kuhakikisha miale mizuri ya jua inapenya ndani ya chumba chako, kutakuwa na madhara makubwa ya afya ya mapafu na afya yako ya kimwili. Maana kukiwa na harufu mbaya ndani ya chumba chako kwa sababu ya kutojenga nyumba ambayo iko na enough ventilation ya kusaidia miale ya jua ingie ndani ya nyumba yako, basi utakuwa na shida ya kiafya. Na si wewe, hata familia yako itaathirika. Kwa hivyo ndio maana tunahitaji miale ya nini? Ya jua. Nazungumza hivyo kwa ufupi, maana ni mambo ambayo tumekuwa tukiangalia kwa muda wa juma nzima, na yako kwa online unaweza fuatilia huko. Uone tulikuwa tunasoma wapi ili kusaidia tunafaa kuwa na miale njema ya kuingia katika vyumba vyetu. Alafu lingine ni ya kwamba tunahitaji kuhema hewa safi. Wakati mtu anavuta sigara anaathiri mapafu, maana hahemi hewa safi. Vyumba vyetu sana sana chumba cha kulala kinahitaji hewa safi. Ndio maana madirisha hata mchana yanafaa kuwa yamefunguliwa iingie hewa safi ndani. Pumziko, tunahitaji kupumzika kila siku, kuna muda wa kupumzika. Usiku ni wa kulala, kupumzika tukiwa tumelala. Katika wiki nzima ama juma nzima tunafaa kuwa na siku moja ya kupumzika inaitwa siku ya Sabato, the Sabbath day. Nashukuru mgeni wetu, nimesikia akisema happy Sabbath. Hivi karibuni atakuwa msabato. Maana Sabato ndiyo imeandikwa kwa Biblia. Sabato ndiyo imeandikwa kwa Biblia. Hizi zingine sijaona. Sabato ndiyo nimeona. Na akasema happy sa. Kwa hivyo hajakosea. Pia angalia lingine, tunahitaji kumwamini Mungu, trust in God. Wengi wamekosa kumtumainia Mungu, wametumainia waganga, wametumainia waombezi. Yaani mtu anaenda kwa mwombezi, na ili ujue waganga wamechukua Biblia, wakavaa suti, wakaingia kanisani, wanalipisha hiyo maombi. Hapa kuna mtu ameombewa akaitishwa pesa? Hapana. Ukiona mtu anakwambia kuja nikuombee, anakwambia lazima ulipe 7,777. Hiyo ni mganga. Sio ni mganga? Sasa wewe kwa sababu umemtumainia, hujatumainia Mungu, ndio maana unaenda kwake, unasema mtoto wangu watu wanamwangalia vibaya, ndio maana sijui anangojeka, kwa sababu umeamini hivyo ya kwamba mtoto wako anaweza angaliwa vibaya, ndio maana unaenda kwa mganga.
Kwa mganga. Kama ungeamini Mungu analinda mtoto wako, hakuna kitu kingemfanyikia. Kama ni magonjwa angepatwa na magonjwa ya kawaida, lakini si ile ya kusema ati kuna mtu anaangalia mtoto wangu vibaya, alafu naenda kwa mganga ama kwa mwombezi, anampatia irisi, anaweka kwa mkono, anaweka kwa kiuno, anaweka kwa mguu, anaweka kwa shingo. Yaani ameamini hiyo ndio inalinda mtoto wake.
Namlinda.
Si Mungu analinda mtoto wake. Watu wengi kwa sababu waamini Mungu, ndio maana wamehuzunika, wamekuwa worried kiasi ya kwamba anasema mtoto wangu atarudi shule vipi? Maana hajaamini Mungu anaweza provide ama anaweza shughulikia mahitaji ya mtoto wake na mahitaji yake na mahitaji ya familia yake. Tukiamini Mungu hivyo, Mungu atatusaidia. Lakini ukiamini ya kwamba hii ni kama tumerogwa, vile naona mambo inaenda ni vile kama tumerogwa, basi itakuwa ni hivyo. Shetani atatia hiyo nguvu, utakuwa umerogwa. Ndio maana itabidi, maana uamini Mungu, uende kwa nani? Kwa mwombezi na uende kwa mganga. Hapo ndio taabu zako zinaanza wakati unaenda kwa mganga. Kwa hivyo wapendwa, point yangu leo nataka kuangalia kitu kinaitwa temperance. Yaani kuwa na nini? Na kiasi.
Kiasi.
Temperance. Wakati tunazungumzia kiasi, tunaambiwa hivi na umuhimu wa kiasi, tunaambiwa kitabu ambacho kinaitwa TE. TE, yani kitabu kinaitwa Temperance. Kitabu kinaitwa Temperance, mwandishi anasema kitabu hicho kinaitwa Temperance, ukurasa wa 243 na umbeti wa 3. Inatuambia hivi. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na kiasi ili tuweze kuwa na afya njema. Na watu wengi wamekosa kuwa na afya njema kwa sababu ya appetite kupanda, wanakosa kujizuia katika mambo ya kiafya. Nasoma kitabu kinaitwa Temperance ukurasa wa 243 mbeti wa 3. Na inasema why the temperance message is vital. Kwa nini ujumbe wa kuwa na kiasi ni wa muhimu? Nipe kwanza Wakorintho wa kwanza msomaji 9 mstari wa 25. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 25, na inasoma the Christian will be temperate in all things.
Things.
Yaani Wakristo wanafaa kuwa na kiasi katika mambo
Yote.
yote. In eating, in drinking, in dress and in every phase of what? Life. Wakristo wanafaa kuwa na kiasi katika kula kwao, kunywa kwao, kuvaa kwao na katika masuala yote ambayo inahusiana na maisha yao. Hata mazoezi unafaa kuwa unafanya mazoezi ukiwa na kiasi.
Kiasi.
Hufai kufanya mazoezi ati unainua hata kitu ambacho ni mzito kukuliko, unainua juu ati unataka kujenga misuli huku. Hiyo ni makosa. Nafaa ufanye mazoezi ukiwa na kiasi. Maji kunywa na kiasi. Msomaji, nipe habari.
Niko. Inasema na kila
Ndiyo. Na kila shindanaye.
1 2. Na kila shindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
Ndiyo. Anajizuia katika Na sisi tuko katika mashindano ya imani.
Yote.
Na pia katika mashindano haya tunangojea kupokea taji isiyofanya nini? Isiyoharibika. Wale wanajizuia ili wapate taji ambayo inafanya nini? Inaharibika. Sisi taji isiyofanya nini?
Isiyoharibika.
Isiyoharibika. Kwa hivyo lazima tuwe na kiasi. Kama mchezaji anakuwa na kiasi, je, itakuwa ni mara ngapi wale ambao wanahitaji kupokea taji na uzima milele? Wanahitaji kuwa na kiasi zaidi ya wale ambao ni wachezaji wanakuwa na kiasi. Na hivyo wapendwa, tumeambiwa tuwe na kiasi katika kula na katika kuvaa na katika kila jambo. Naanza na chakula. Maana tumeambiwa lazima tuwe na kiasi katika kula. Na katika kula kwetu ili tuweze kuwa na afya njema, tunahitaji kuwa na kiasi katika chakula. Msomaji, nipe kitabu ni kile cha Warumi 14:23.
Niko.
Kuna watu ambao wanaweza kuwa wanasema ndani ya mioyo yao ya kwamba kile ninakula akijalishi. Kinajali sana vile utakuwa na afya. Usipokula vile nastahili, utakuwa na afya mbaya na itaathiri hata akili yako. Na hivi hata uongo ikija unapokea tu. Ukweli ukija unaukataa. Kwa sababu gani? Your mind is not sober. Akili yako iko sawa. Msomaji, nipe habari.
Lakini aliye na shaka,
Maandiko yanasema kitabu cha Warumi 14 na mstari wa 23, aliye na shaka
kama akila amehukumiwa kuwa na hatia,
amehukumiwa kuwa na hatia. Soma.
kwa maana kula kwa imani.
Akula kwa imani. Kwa nini?
Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi.
Ni nini? Ni dhambi. Kwa hivyo kila tendo Ambalo halitokana na imani ni dhambi. Kwa hivyo kile ambacho unafanya ambacho hakitokana na imani ni nini?
Dhambi.
Ni dhambi. Kwa hivyo kila kwa njia ambayo si ya imani, basi ni dhambi unatenda. Imani inakuja kwa njia gani? Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia nini? Neno la nani? La Mungu. Kwa hivyo kile unakula, nani anafaa kuwa amesema? Ni Mungu. Kwa hivyo kila kitu ambacho Mungu hajasema ule katika neno lake, basi utakuwa unakosea na utakuwa unaumiza mwili wako. Ni sawa tuna machine ambazo tuko nazo. Kuna watu wako na magari hapa nje. Hiyo gari umepewa manual ya kukusaidia kuelewa nini unafaa kuweka ndani yake, si ndio? Ukiweka kerosene ama paraffin badala ya petroli, basi utakuwa unakosea engine hiyo na utakuwa unaiharibu, si kweli? Mahali panawekwa maji ukosee uweke oil ama uweke petroli, unaharibu. Ndivyo ilivyo na miili yetu. Aliyetuumba, ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Zaburi, natumaini Zaburi 139 mstari wake wa 14 inasema we are fearfully and wonderfully made.
Made.
I've just paraphrased. Tunaambiwa kwamba tumeumbwa kwa njia ya ajabu tena ya kutii. Aliyetuumba ni nani? Ni Mungu. Mungu aliyetuumba ndiye anayejua, je, tunafaa tule nini, nini hatufai kula. Ndio maana ametupatia nini? Manual, ambayo ni neno lake litusaidie kuelewa nini tunafaa kuweka ndani ya miili yetu. Tukiweka kile ambacho hajasema, basi tutakuwa tunaenda kinyume cha muumba wetu na tutakuwa na afya njema. Msomaji?
Naam.
Ndio maana tunahitaji tujue nini tunafaa kula kulingana na maandiko. Mwanzo 2:7. Kwani Mungu alituumba aje ili tujue nini tunafaa kuweka katika miili yetu? Msomaji, soma kwa haraka.
2:7 Mwanzo, pumzi ya Mungu inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Inasema Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya nini? Ya ardhi. Kwa hivyo tumeumbwa kwa mavumbi ya nini? Ya ardhi. Soma.
Akampulizia puani pumzi ya uhai,
Na akampulizia mwanadamu puani pumzi ya uhai, Mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai.
Wacha niongeze fungu lingine kuonyesha kwamba mwanadamu ameumbwa kwa mavumbi. 3:19 kitabu cha Mwanzo. Mwanadamu ameumbwa na mavumbi ya ardhi.
3.
Kwa hivyo nafikiria kiraka, yani kiraka cha mwanadamu kinafaa kutoka wapi? Leo hivi hii nguo yangu ikiraruka ama nguo yako iraruke, na vile umevaa nguo nzuri, uende ikiraruka, unafaa upeleke kwa fundi wa mbao ili akushonee, si ndio?
Kwa ardhi. Hapana.
Oh. Anafaa aweke kiraka ya mbao, si ndio?
Hapana.
Kwa hivyo tunafaa kujua kiraka yetu inafaa itoke wapi yenye itasaidia miili yetu. Tusipojua basi tutakuwa tunaweka kila chochote ndani ya mwili. Msomaji, nipe habari.
Inasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula
Mungu akasema kwa jasho la uso wako utakula chakula
hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe,
ndiyo Soma. U mavumbi wewe,
nawe mavumbini utarudi.
Kwa hivyo sisi ni mavumbi. Kwa hivyo chakula chetu, kiraka ya miili yetu inafaa kutoka wapi?
Kwa mavumbi.
Kwa mavumbi. Natumai umenielewa. 2:7 2:9 Mwanzo. Baada ya Mungu kuumba mwanadamu na mavumbi, sikia chakula chake kinafaa kitoke wapi. Na ndio maana ukisoma kitabu kinaitwa Child Guidance inatuambia true temperance teaches us to dispense entirely with everything artful and to use judiciously that which is healthful.
Good.
Kile ambacho kinasaidia afya zetu tunakitumia kwa njia nzuri, na kile ambacho hakistahili tunaachana nacho kabisa. Hiyo ndio kumaanisha kiasi, kuwa na kiasi. Kwa hivyo mtu aliye na kiasi, kile ambacho atagundua hiki si chema katika afya yangu, ataachana nacho kabisa, na kile ambacho kinastahili atakitumia kwa njia iliyo nzuri, kwa njia iliyo nzuri. Msomaji, nipe habari.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa.
Kila mti unaotamanika kwa macho na unaofaa kwa nini?
Kuliwa.
Kwa kuliwa. Kwa hivyo kuna miti ambayo inafaa kwa kufanya nini?
Kwa kuliwa.
Kwa kuliwa, kulingana na hiyo andiko. Kwa hivyo Mungu akachipuza kutoka katika ardhi, na mwanadamu alitoa katika nini? Katika mavumbi ya Na sasa Mungu anasema amechipuza kutoka wapi?
ardhi.
Katika ardhi, kila mti unaotamanika kwa nini? Kwa chakula. Kwa hivyo ina maana ya kwamba chakula cha mwanadamu kinafaa kutoka katika ardhi. Nini kinatoa chakula katika ardhi? Mimea. Kwa hivyo chakula bora, chakula
Bora
cha mwanadamu kinatoka katika ardhi na kinatolewa huko na mimea. Unajua ni kwa nini? Ni mimea peke yake, miti peke yake iliyo na uwezo wa kutengeneza chakula Kupitia kwa process ambayo inaitwa photosynthesis peke yake. Mnyama ana uwezo wa kutengeneza chakula. Ndio maana chakula bora cha mwanadamu kinafaa kitoke wapi? Katika mavumbi ya ardhi. Na kama mwanadamu angeingia katika dhambi, mwanadamu chakula chake cha milele zote, Mwanzo 1:29, soma. Chakula chake cha milele zote.
1:29.
Nataka kusaidia chakula kinachofaa, alafu nikuonyeshe kile ambacho kifai kwa mwili, kisha nimalize.
Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu
Mungu akasema, Mungu akasema nimewapa kila mche. Miche ni ile mimea ambayo inachukua mvua moja ama mbili, like one season inavunwa. Lakini miti inachukua hata miaka kama 5, 10 ndio ianze kuzaa matunda. Lakini miche inachukua mvua moja mbili inakomaa. Maandiko anasema akatoa kila miche ambayo inatoa nini? Mbegu. Iwe ndio nini?
ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu.
Na kila matunda, kila mti ambao matunda yake yana mbegu itakuwa ndicho chakula Mungu akatupatia matunda yanayotokana na miti.
chenu.
Na ndio maana hata matunda ambayo inatokana na miche, mbegu zake zinakuliwa. Lakini matunda ambayo inatokana na miti, mbegu zake sana sana zikuliwi. Kwa mfano, kuna matunda yanayozaliwa na miche kama vile malenge. Malenge ni matunda eh? Mhubiri unasema nini? Malenge ni matunda ndio. Matunda ni nini? Kuna matunda yanayokuliwa mbichi na kuna matunda ambayo inakuliwa ikiwa imepikwa. Hata nyanya ni matunda. Matunda, characteristics of a fruit. Matunda iko na skaa mbili, alama mbili, ya juu na ya chini. Mahali ilikuwa imeshikilia kwa mti na mahali maua ilikuwa imeshikilia. Alafu iko na mbegu. Matunda iko na mbegu na iko na alama mbili, two scars na seeds. Two characteristics of a fruit. Kwa pamoja eh? Kwa hivyo chochote kiko na mbegu na kiko na skaa mbili, ya juu na ya chini, hiyo ni matunda. Kwa hivyo hata cucumber ni matunda, hata ngojeti ni matunda, pilipili hoho ni matunda. Umechanganyikiwa leo. Maandiko nasema hata miche mbegu zake zinafaa ziliwe. Na ndio maana mbegu za malenge zinakuliwa, mbegu za watermelon zinakuliwa. Wakati huo unatupa, unatoa, unatupa, hizo mbegu zinasaidia akili, zinasaidia mwanaume na zinasaidia wanawake. Nikisema inasaidia mwanaume umenielewa. Mbegu za malenge. Kwa hivyo wakati unatupa, unanyima mume wako kitu ya muhimu sana. Mbegu za malenge. Siende pale town upate zinauzwa glasi moja 100, glass ya mbegu za malenge zinauzwa. Na wewe unatoa unatupa. Kwa hivyo mbegu za malenge ni za muhimu sana. Siko na kitu kinaitwa zinc, inasaidia mpaka akili na inasaidia mpaka nervous system. Huko unajua, lakini si leo umejua. Angalia, kwa hivyo tukaambiwa kwamba tumepewa miche tutumie kama chakula, mbegu za miche na matunda yaliyo na mbegu. Kwa hivyo matunda yasiyo na mbegu si sawa kwa afya. Machungwa inaweza kuwa tamu sana, seedless, haina mbegu, lakini ni tamu, lakini si nzuri sana kwa afya yako. Kula matunda yaliyo na mbegu, kula machungwa yaliyo na mbegu.
Mbegu.
Angalia, na ndio maana kutoka katika kitabu kinaitwa Counsels on Diet and Food tunaambiwa ukurasa wa 81 ubeti wa pili. Mami, tuko pamoja na ndugu yangu, tuko pamoja, ubarikiwe. Inasema grains, ati nini? Nafaka, grains. Fruits, matunda. Nuts, we are reading together. Nuts. Nuts tuko na vile jugu, makandamia, korosho, yani cashew nuts, eh? Tuko na walnuts, tuko na almonds. They are very good for our health. Ni nzuri sana katika afya zetu, inasaidia hata akili zetu, inasaidia, ndio imebeba hata protini nyingi kuliko hata nyama. Nuts ndio zimebeba protini nyingi kuliko hata nyama. Jugu. And the vegetables constitute the diet chosen for us by our Creator. Kwa hivyo Mungu aliona ni vema atupatie chakula ambacho kinatokana nini? Na mimea. Hicho ndicho chakula bora kwa ajili ya afya zetu. Ukila chakula kingine ambacho kitokana na mimea ndio kinaweza kuwa ni chakula, lakini si chakula bora.
Bora.
Na hicho ambacho si chakula bora ndicho tunapenda sana kukitumia, lakini kile bora tunaachana nacho. Nataka nikuambia kwamba hutawahi sikia mtu amekula mahindi unless iko na aflatoxin akangojeka kansa ama diabetes.
Unless ametoa ngozi ya juu. Maana ukikula chakula ambacho hakina fiber pia kinaathiri afya yako. Tunafaa kula vile kilivyo. Kwa hivyo kama ni mahindi usitoe ngozi ya juu. Maana hata umesoma shuleni, hata ingawa hiyo masomo haikusaidii, umesoma shuleni ya kwamba chakula kinahitaji kuwa na fiber na roughage.
Fiber.
Fiber and roughage, roughage increases bulk in your food. In your food. Inapoongeza baki inasaidia kusukuma chakula kitoke kwa tumbo, si kibaki kwa tumbo. Fiber inasaidia digestion na inasaidia kufagilia uchafu pia, ili uchafu usibaki kwa tu. Ukila chakula ambacho ni glue kama ngano ile ya white, si ndio inabandika hii makaratasi? Si ndio inaweka makaratasi kwa barabara?
Naam.
Nakubaliana nami mheshimiwa? Ndio vijana wanaenda kuweka makaratasi huko kwa barabara. Wanatumia gamu. Sasa hiyo gamu ya ama glue ya unga ya white ndio wewe unaweka kwa mdomo, inaingia kwa tu, inaenda kubaki huko, tumbo inaendelea kunenepa, unafikiria ni kuendelea vizuri, kumbe uchafu inaendelea kubaki kwa tumbo. Hiyo uchafu unahitaji kusafisha. Ukitaka kujua vile utaweza safisha uchafu wa tumbo lako, utaniona baadaye. Ili uchafu uache kujaa kwa tumbo mwingi ambao hukusaidii na unaalika magonjwa. So ni vizuri kula chakula ambacho si refined, hakijatolewa ngozi. Hiyo ni by the way. Kwa hivyo chakula bora kinatokana na mimea.
Mimea.
Chakula ambacho kitokana na mimea si chakula bora. Lakini katika mimea kuna vitu ambavyo, kuna mimea ambayo Mungu aliumba si chakula, hata ingawa watu wanatumia kama chakula.
Si chakula.
Msomaji, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 20 and verse 20.
Naam.
Whatever I say, I will confirm from the Bible and from the spirit of prophecy.
Prophecy.
Asoma msomaji.
20:20 Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema, ila miti uijuayo si miti ya kuliwa, iangamize na kuitema.
Na iseme. Tulia. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kulingana na Biblia kuna miti ambayo Mungu aliumba si ya chakula.
Chakula.
Hata ingawa leo watu wanaweza kuwa wanatumia miti fulani, wanaweka kwa vinywa vyao, inaingia kwa tumbo, inaingia kwa system zao, si chakula. Kwa mfano, miraa ni chakula? Nipe kitabu cha Isaya 52, 55:2. Isaya 55 mstari wa pili. Miraa ni chakula?
Hapana.
Hata utafune kutoka asubuhi mpaka jioni, vijana walio hapa, ukitafuna miraa kutoka asubuhi mpaka jioni, bado utahitaji chakula. Utaweka miraa chini, ule kwanza ndio urudi kwa miraa, kwa miraa. Na hiyo miraa, nimetafuna miraa kwa muda wa miaka 12. Hapa kama kuna mtu alisomea shule ambayo inaitwa TDC na ako hapa, anaweza kubaliana na mimi ya kwamba nimechana miraa kutoka high school mpaka nilipoenda college, nilikuwa natafuna miraa. Miaka ngapi? 12 nikitafuna miraa. Msomaji soma.
Inasema, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula?
Twende. Mungu anauliza swali, kwa nini utoe fedha zako? Hata mimi nilitoa kwa muda wa miaka mingi bila kujua. Wakati huo nilikuwa mpumbavu, na maandiko yanasema wakati wa ujinga, wakati wa kutojua, Mungu alijifanya kana kwamba hao, in the times of ignorance God winked.
Haoni.
Lakini anaamuru watu wote kila mahali wafanye nini? Watubu. Ndio maana nilipojua nikafanya nini? Nikatubu. Msomaji.
Na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo havishibishi. Ili kitu kiitwe chakula ama kiitwe nutrition ama diet, it must have what we call nutritive values. Nutritive values.
Values.
Lakini nashukuru Mungu maana tumesoma shuleni, tunajua ni chakula ni nini kiko na lishe ndani yake na nini ambacho hakina lishe ndani yake.
Yake.
Na kile ambacho tunaita lishe, mojawapo ni protein. Ya pili tunaita carbohydrates.
Hydrates.
Ya tatu tunaita
Vitamins.
Vitamins and minerals, and we have lipids.
Minerals.
Hizo zote ni nutritive values in our nutrition. Kwa hivyo kitu chochote ambacho hakina hizo si chakula. Si hata utakubaliana nami si chakula? Ndiyo. Kwa katika hali hiyo utakubaliana nami ya kwamba majani chai si chakula. Ama iko na protein? Iko na starch?
Haina. Hapana.
Iko na vitamins na minerals?
Hapana.
Hapana, iko na drunk, yani ni stimulating nature, yani ya kusisimua mwili.
Mwili.
Ndio maana yule mama ambaye amezoea majani chai sana atakwambia kichwa chake hakiko sawa. Majani chai nimekunywa tangu kulelewa kwangu, kutoka utoto wangu nilipoanza kutumia kitu ambacho kinaweza ingia kwa tumbo. Baada ya kunyonyeshwa nilianza kutumia majani chai Mpaka juzi tu 2013 ndio niliachana majani chai. Kwa hivyo majani chai si chakula. Majani chai si chakula. Utakubaliana nami tobacco. Unajua tobacco? Mbaki. Tobacco si chakula. Cigarette si chakula. Tobacco in all its categories si chakula. Tobacco iko na kitu kinaitwa nicotine. Majani chai iko na nicotine na iko pia na caffeine. So unaona kati ya majani chai na kahawa na tobacco nini iko juu? Majani chai. Maana majani chai iko na nicotine na iko na caffeine. Ni vile tu tuna dilute, tunaongeza maji, tunaongeza maziwa, tunaongeza sukari, tunapunguza ukali. Ukitaka kujua hiyo kitu ni kali, kunywa ikiwa hivyo. Ama chukua weka kwa mdomo, tafuna, meza usikie. Ujue vile ni kali. Ama uchukue uvute kama sigara. Ukimaliza kuvuta hivi utakuwa unasikia kichwa inaenda hivi. Ujue hiyo ni bangi ya pili. Ni vile tuna dilute, tunaweka kwa maji. Kwa hivyo majani chai si mzuri, na kitu ambacho kinaitwaje? Tobacco si mzuri. Iwe ni ile ya kuweka hapa, ya kuvuta sigara si mzuri. Hata ingawa mimi nimevuta sigara miaka 12, sigara hivi nimevuta. Marijuana, unajua bangi? Bangi si chakula, marijuana. Hata ingawa nimevuta bangi miaka 12 hivi, miaka bangi. Na sigara nilikuwa chain smoker, nikivuta sigara ninabadilisha, nachukua sigara nyingine nawakisha, na hiyo nimemaliza, naendelea. Nivute sigara mbili mfululizo ndio nimesikia nimevuta sigara, mpaka ikafika mahali nikawa nikitoa hivi sigara natoa damu. Nikitoa kikohozi natoa kikohozi cha green, kiko na damu, kiko na vitu nyeusi. Nikiwa college nikashindwa, ala, hii kitu natoa na kifua ni chungu kabisa. Nikaomba Mungu, nikamwambia tafadhali. Lakini kwanza nilienda hospitali kadhaa bila mafanikio. Wananiambia ni pneumonia ama bronchitis. Unajua wajui kwamba, hawaniambii kwamba shida ni sigara unafuta. Nakwambia nilikuwa nasikia kifua uchungu, mapafu uchungu, mpaka nilipoenda katika hospitali ya German Doctors ndio walinipiga x-ray, wakaniambia wewe uko na kansa ya mapafu. Wakaniambia wewe pipe moja yenye inapeleka hewa kwa side moja ya mapafu iko karibu kutoboka. Nikarudi na picha yangu x-ray, nikajihurumia, nikaiweka. Shule ninangojeka ngojeka, naenda hospitali, watu wajui nini kinafanya ningojeke. Mimi baadaye ndio nilikuja kujua kumbe mapafu yangu imeumia na iko na shida. Nikapiga magoti kwa chumba changu, nikafunga hostel mahali kwa shuleni. Nikapiga magoti, nikaambia Mungu, nakuomba, nakuomba unisaidie, uniponye hiyo shida ya mapafu. Baada ya kuniponya, nisaidie niachane na pombe, sigara, miraa, bangi na kubeli na kila aina yote ya ulevi, na nikiachana nayo, nikiachana hizo vitu, nionyeshe ukweli wako na nitahubiri huo ukweli.
Amina.
Imagine hiyo siku tu niliomba hivyo, ilikuwa ni siku ya Thursday. Nilipomaliza kuomba hivyo, nilikuwa na pakiti ya sigara, nilichukua hivi nikafinya finya, nikaenda kwa choo ya nje, nikaenda nikarusha ndani ya choo. Kutoka hiyo siku sikuvuta sigara tena, kiu ya sigara ikaisha.
Amina.
Baada ya hiyo nikasema hata bangi sitavuta tena, nikasema hata miraa sitachana tena, lakini kitu sikuwa nimeamini imeisha ni kiu ya pombe. Nikasema acha nitoke kidogo niingie hapo Kitengela Town nikunywe chupa mbili tatu nirudi. Hata marafiki zangu walikuwa wananiita DDO, walikuwa wamenipatia jina DDO, Daily Drinking Officer. Nikarudi, nilipokuwa natoka nje hivi naenda Kitengela Town kwa compound ya shule, karatasi ndio hii imekanyangiwa chini, iko na vumbi. Nikachukua, angalia mami, nikapanguza. Angalia mzee, kijana, nikapanguza vumbi. Nikarudi kwa room, nikapiga magoti, nikaomba tena, nikamwambia Mungu, nataka kujua ni nini imeandikwa hapa. Nilipomaliza kuomba, nikaketi kusoma. Nilisoma na kuambia hiyo siku sikuenda darasa. Nilisoma mpaka saa 6 za usiku. Kesho yake ilikuwa ni Friday. Nikaamka nikaenda breakfast, nikarudi kusoma ile karatasi.
Nikakumbuka kuna Biblia sistangu nilikuwa nimetoka naye nyumbani na sisomangi, nikatoa nikaanza kukombea kile kiko kwa hiyo karatasi na kile kiko kwa Biblia. Imagine karatasi ilikuwa na unabii wa Biblia, Danieli 2:7, Ufunuo 13, Ufunuo 17, nikasoma. Ati Sabato ilibadilishwa kutoka Jumamosi ikapelekwa lini? Jumapili. Na system ya mpinga Kristo, system ya Roma. Nikasema kwisha, kwisha mimi. Mungu nataka kunipeleka kwa devil worshiper. Unajua ni kwa nini nasema hivyo? Kanisa Katoliki, nilikuwa nimelelewa kanisa la Katoliki. Tulikuwa tumeambiwa na chairman, mkienda universities, mkienda colleges, mkienda high school, usikubali kwenda kanisa ingine ama kubadilisha dini. Na kama utabadilisha, ni afadhali uende kanisa ya Jumapili kuliko kwenda kanisa gani? Ya watu wanaenda kanisani Jumamosi. Sikujua wanaitwa Wasabato mimi, maana sikuwahi waona na sikujua. Lakini nilikuwa college, kuna watu nilikuwa naona wanachoka na Biblia zao na kitabu ya nyimbo na lesson, wanatoka wanaenda. Sikujua kwamba ni lesson ama ni kitabu ya nyimbo. Nilikuwa naona ni vitabu tu. Wanabeba wanaenda. Siwaulizi wanaenda wapi. Na ni Jumamosi, lakini naambiwa wanaenda ibada. Na mimi nimeambiwa kwamba watu wanaenda kanisani hiyo siku ni devil worshippers. Wakifika kanisani wanatoa nguo, wanaingia na nyuma nyuma bila nguo. Nikasema basi, Mungu nataka niende kwa devil worshippers. Nikapiga magoti tena nikamwambia Mungu, sitaki kwenda kwa devil worshiper, nilikwambia nataka ukwe. Saturday nilipoamka asubuhi nikaanza kusoma ile karatasi. Ilipofika saa 7, jamaa mmoja anaitwa Lamek Mose, tulikuwa tunaishi naye room moja. Akakuja akaniuliza, na alikuwa anaenda Sabato. Anashiriki Umoja Tu. Ukitaka kwenda kumuuliza ndio muone umuulize ili ujue hiyo hadithi ni ya kweli. Si kitu nabuni. Akakuja akapata ninasoma Biblia, nasoma karatasi, niko na mahali naandika notes. Kile nasoma naweka in simplified manner, naandika. Akaniambia imekuwaje leo hujaenda kunywa? Unajua Saturday nilikuwa najulikana nitakunywa siku nzima. Wakaniuliza mbona leo hujaenda kunywa? Akaniita Kilonzo, mbona hujaenda kunywa? Nikamwambia leo ni Mungu anajua, mimi sijui. Akaniambia si twende lunch, alafu nikuonyesha mahali tuende. Tukaenda tukakula lunch, alafu akaniambia tuende conference hall ya shule. Kumbe Wasabato walikuwa wamekusanyika hapo hiyo siku. Fundisho langu la kwanza nilipoingia hapo afternoon ilikuwa ni investigative judgment and the heavenly sanctuary. Nilisikiza nikasema hakuna kitu huwa tunajua. Nimeenda kanisa miaka mingi nikivuta sigara, nikikunywa pombe. Najua by the way nikifanya hivyo bado nilikuwa naenda Catholic. Naenda hii Sunday, hiyo Sunday nyingine siendi. Maana naona ni kama ni mambo ya kawaida. Lakini nakwambia kuanzia hiyo siku ndio Mungu alinisaidia. Kuanzia hiyo siku sijai kunywa pombe tena, sijai vuta sigara tena, bangi, miraa, kubeli sijai tumia. Sabato ya tatu tukiwa hiyo shule, tulipomaliza shule nikakuja Nairobi. Nikajiuliza ni wapi nitaenda kanisa sasa. Kanisa nimeona Kitengela peke yake. Nikapiga magoti nikaambia Mungu, leo Sabato nitatoka nionyeshe mahali kanisa iko. Nilienda hivi nikitembea nikakutana mama ako na amebeba watoto, amebeba mtoto mmoja, wengine wanatembea, wamebeba lesoni, wamebeba kitabu, Biblia. Nikaenda na wao nikawafuata, sikuwaongelesha. Mahali walienda kuingia nikasimama nje kwanza nione. Nikasikia wanaimba zile nyimbo nilisikia huko Kitengela, nikaingia na wao. Hiyo siku kukatangazwa ya kwamba, maana hiyo kanisa yenye niliingia ilikuwa ni Sabbath School, ilikuwa inaitwa Huruma Sabbath School ya kanisa ambayo inaitwa
Kariobangi.
Kariobangi. Tukaambiwa in the afternoon Kariobangi kutakuwa na health seminar inaanza hiyo Sabato na itaendelea wiki mzima, na kutakuwa na health check up, free health check up. Nakwambia nilienda hiyo afternoon, nilienda huko na the whole week nilihudhuria. Nakwambia kutoka hiyo siku nikajua kutengeneza juisi ya matunda, ya mboga, kutengeneza concoction ya kitunguu, kitunguu saumu, ginger, turmeric, asali. Hizo vitu nilitumia kwa muda wa mwezi mzima. I'm cutting the long story short, ndio niendelee alafu nimalize. Sikia, muda wa hizo mwezi mmoja hivi nikikunywa juisi za matunda asubuhi na juisi ya mboga jioni, na huku katikati nikitumia hiyo concoction kabla ya chakula natumia concoction. Nakwambia baada ya mwezi mzima nilikuwa hiyo kikosi nilikuwa natoa ya damu iliisha. Si Mungu aliniponya?
Amina.
Nilikuwa na hemorrhoids yenye sikuambia mtu niko nayo, maana niliogopa kusema.
Unajua kutoenda choo ni makosa. Nikawa kuna kitu kilikuwa kimefura, hemorrhoids, lakini nilipona peke yake. Nilikuwa na grate kitunguu, naweka kwa kitambaa naingiza hapo. Within 1 month hiyo kitu ilipoa peke yake nikaisha hivyo. Na mimi nikabadilisha chakula. Nikajua kumbe hiki chakula refined chenye kimetolewa ngozi, nakula nyama ambayo ina fiber, maana nyama ina fiber. Unajua nyama ina fiber? Maziwa ina fiber, mayai haina fiber. Kwa sababu ya kula hizo vyakula sana, nakwambia ndio ilikuwa imefanya nipatwe na hemorrhoids. Hata wewe kama uko nayo, enda ubadilishe diet uone ukipona. Na uweke kitunguu hapo. Inafanya hiyo kitu inapoa na hiyo shida inaisha. Nilipona hivyo mpaka wa leo. Nilikuwa na arthritis, nilikuwa nasikia saa zingine uchungu, nikifanya hivi nasikia kaka kaka huku, nasikia uchungu, lakini hiyo shida ikaisha mpaka leo. Ndio maana nimesimama mbele zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na nikawa msabato kutoka huo wakati, Mungu akajibu maombi yangu, akanifanyia muujiza. Hebu sikiza. Tunaambiwa ya kwamba katika slide inayofuata, msomaji, tulisoma ya kwamba kuna vitu ambavyo si chakula. Utakubaliana nami, kahawa si chakula, ama kahawa ni chakula? Si chakula. Utakubaliana nami ya kwamba drinking chocolate ama cocoa si chakula. Utakubaliana nami, iko na caffeine. Na kuna artificially ama vitu ambavyo zimetengenezwa na wanadamu, si Mungu alisema zitengenezwe, lakini zinadhuru afya Zetu.
zetu.
Kama gani? Soda. Utakubaliana nami soda? Soda. Soda. Wameitengeneza artificially, ni kemikali wamechanganya, wakaweka sukari nyingi ikuwe tamu, wakaweka ladha, alafu wakaweka caffeine ili hiyo caffeine ikufanye uhitaji
ingine.
Hiyo caffeine ndio inakuvutia. Yaani ukikunywa ukizoea utakuwa saa zote refreshing. Refreshing Coca-Cola, refreshing. Unaenda unakunywa Coca-Cola.
Obey your thirst.
Ni afadhali enda ukunywe sharubati ya matunda natural kuliko hiyo soda. Hiyo ni shida unajiwekea kwa mwili. Beverages zenye tunazienzi zimetengenezwa, utawaiona lori ya maembe, ya machungwa ikienda kwa kampuni ya kutengeneza hizo beverages? Umeiona? Umeiona lori ya machungwa ikienda kwa kampuni ya Coca-Cola? Umeiona? Na utaiona. Na hivyo wapendwa, tunasoma kitabu kinaitwa Last Day Events, ukurasa wa 81 ubeti wa kwanza. Inasema tea, coffee, tobacco and alcohol. Alcohol ni wanadamu wanatengeneza. We must present as sinful indulgences. Kumbe ni dhambi hata kutumia hizo vitu, ni dhambi. Ni dhambi. Kulingana na Mungu ni dhambi, lakini kulingana na wewe si dhambi. Lakini haikui dhambi wakati hujajua, lakini leo si umejua ni dhambi. Leo ni kweli Mungu alipeana chakula cha nyama. Unajua ni kumaliza, naenda kumaliza. Kama mambo mengine tunajifundisha jioni, afternoon. Mungu ni kweli alipeana chakula cha mimea. Alafu baadaye, baada ya kupeana chakula cha mimea, aliongeza chakula kingine cha mboga ambacho pia kinatokana na mimea, baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, ili kiwe ndawa kwake. Mwanzo 3, msomaji, mstari wa 18. Alafu sasa nikuonyeshe ya kwamba chakula cha wanyama je, nacho vipi? Alafu nimalizie pale. Msomaji, soma.
Michongoma na miiba itakuzalia.
Maandiko nasema michongoma na miiba itakuzalia, Nawe utakula mboga za kondeni.
nawe utakula mboga za kondeni.
Kwa hivyo Mungu akaongeza mboga za kondeni, the vegetables. Chakula cha mboga hakingeongezwa kama mwanadamu angeanguka katika dhambi. Kiliongezwa kwa sababu ya uponyaji. Ukitaka kuelewa ni kwa sababu ya uponyaji, enda usome Ufunuo 22 mstari wa kwanza na wa pili. Hata mbingu mpya na nchi mpya, hata ingawa kuna kawimbo kanaimbwa ya kwamba kule kuna soda, kule nyama choma, kule kachumbari, mbinguni hakuna nyama choma. Kwa hivyo kama umeipenda sana hapa duniani, mbinguni hakuna. Mbinguni na katika mbingu mpya na nchi mpya kutakuwa na, tutakuwa tunakula matunda na tutakuwa tunakula majani ya mti wa uzima. The leaves. Hizo leaves ni ndawa kwetu. Tunaambiwa itakuwa ni ya kuwaponya Maana mataifa walianguka katika dhambi.
mataifa.
Mwanadamu alianguka katika dhambi, na katika hali hiyo, ili arudi katika hali yake nzuri, Lazima aendelee kula majani ya mti wa uzima. Msomaji, enda kitabu cha Zaburi 104, michongoma na mimba itakuzalia na utakula mboga za kondeni. Soma Kiingereza, Psalms 104 paragraph verse 14.
104 verse 14.
Psalms 104 verse 14 inasema,
He causeth the grass to grow for the cattle and herb for the service of man.
Soma. And herbs ama vegetables for the service of who? Of man.
Man.
Vile unapeleka gari service, Mungu aliongeza mboga za kondeni simfanyie service. Kwa hivyo mboga za kondeni ni za kusaidia kupatia mwanadamu service. La mwisho ambayo nazungumzia, Mungu ni kweli alikubaliana na mwanadamu kuanzia Nuhu atumie chakula kinaitwa cha wanyama, kwa sababu chakula cha mimea kilikuwa
Kimeharibiwa.
Lakini alipeana kwa muda wakati mimea inarudisha chakula tena. Lakini mwanadamu baadaye akaona hicho chakula endelee nacho. Ikafanya hata Mungu alipotoa wana wa Israeli kutoka Misri, akawaleta jangwani, akawaambia nitawapatia kile chakula kinaitwa mana kutoka mbinguni, na hakukuwa na nyama. Wakalilia nyama, wakasema nani ataweza kutupa nyama tule? Hesabu 11, utasoma kwa wakati wako, kuanzia mstari wa 4 kuteremka. Wakalia, wakajawa na tamaa, wakasema nani atatupa nyama tule? Tunakumbuka samaki. Kumbe samaki ni nyama. Kumbe samaki ni Ni nyama.
nyama.
Usidanganyike, samaki si nyama, ni nyama. It is flesh. Angalia, Mungu akasikia kilio chao, akaonyeshea nyama kama mavumbi. Zaburi 78 kuanzia mstari wa 17 mpaka mstari wa 32. Akaonyeshea nyama kama mavumbi, wakala, waliokula wakanona, akawaua wote. Sijui kwa nini. Lakini kipindi cha mwisho, hata ingawa nyama zimekubaliwa, Mungu alikubali watu wakule nyama. Mungu alipeana masharti, akasema si nyama zote zinafaa kuliwa. Andika andiko, andika kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 14 and verse 2 to verse 7. Akasema nguruwe,
sungura,
sungura, kwanga, ngamia hazifai kuliwa, ni najisi.
ngamia,
Tena akasema wanyama ambao wanafaa kuliwa ni wale ambao wanacheua, wanarudisha tena, wanacheua na wamepasuliwa ukwato kati. Tena akapeana masharti mengine, akasema nyama pamoja na damu tusile, na mafuta ya wanyama tusile. Andika Walawi, Walawi 7 mstari wa 22. Andika Walawi pia 17 mstari wa 10 mpaka 11. Yaani nyama pamoja na damu na mafuta ya wanyama hufai kula. Yaani ile mafuta imeganda. Kwa nini? Hiyo mafuta imeganda kama ile malo, Kimbo, ikiingia kwa mishipa ya damu ina clonk mishipa ya damu. Alafu mishipa ya damu inapatwa na shida, unapatwa na high blood pressure. Ndio maana mafuta hiyo, hata mafuta ya nyama, wakati unapika nyama hata bila kuweka mafuta, utaona mafuta imebaki imeshikilia huko kando. Hiyo mafuta ikienda kushika huko ndani, basi shida zimeanza za mwili. Ndio maana niambie, ni nani anakula nyama kila siku si mgonjwa? Nipointie mmoja anakula nyama kila siku. Ukitaka kujaribu, enda uamue, nitakula nyama kila siku. Kila siku nikule nyama. Uniambie kama utapatwa na gout, arthritis, uniambie kama utapatwa nayo. Angalia sasa msomaji, lakini ukila machungwa namna gani, bora haina kemikali mbaya, utapatwa na shida. Msomaji, nipe andiko hiyo. Ulikuwa unasoma wapi? Haya, tunaambiwa kitabu kinaitwa Ministry of Healing. Nipe kitabu cha Hosea 4. Hosea 4:1. Tukisoma kitabu kinaitwa Ministry of Healing page 313 paragraph 2, inatuambia flesh was not the best food. Kwa hivyo si chakula bora kwa mwanadamu, chakula cha nyama si bora, ni chakula kizuri, ni chakula lakini si chakula kizuri. Ni chakula kweli, ni chakula tunafaa tule, lakini si chakula kizuri. Lakini ukila, kwanza pika vile Ezekieli ameeleza, ondoa mafuta yote, ondoe damu yote, kisha ule. Kwa njia gani? Chemsha nyama ive kabisa. Hivyo ndio Ezekieli anaeleza. Andika Ezekieli 24 mstari wa 3 mpaka wa 5 na Ezekieli 24 mstari wa 10 mpaka 11. Andika. Enda unachemsha nyama inaiva kabisa, inaachana mifupa. Alafu unatoa hiyo nyama, unamwaga supu, uchafu wote, inaitwa uric acid inabaki hapo, damu inabaki hapo, mafuta inabaki hapo, kisha unatoa nyama, unaekelea juu ya makaa, unachoma ndio ukule. Kuna mtu anafanya hivyo hapa? Tumpe kongole.
Hayuko. So kama unakula nyama na haijapikwa hivyo, unafanya makosa mbele za Mungu. Au kujua, leo umejua. Ukikula nyama ambayo haijapikwa hivyo ni dhambi mbele za nani? Za Mungu.
Mungu.
Maana hatufai kula nyama pamoja na damu. Na ukitaka kufikiria hata Agano Jipya injasema, enda usome kwa wakati wako, kitabu kinaitwa Acts of Apostles, Matendo ya Mitume, uelewe kwamba Mungu amekataa kula damu. Soma 15 na mstari wa 19 na pia mstari wa 29. Nimesema kitabu gani? Matendo ya Mitume 15 mstari wa 19 na mstari wa 29. Msomaji, nipe Hosea 4:1.
Naam.
Soma.
Lisikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli, kwa maana Bwana ana mateto nao wakao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi.
Twende. Endelea. Soma. Ndiyo.
Hapana neno ila kuapa kwa uongo
Na hivyo ndivyo hali ilivyo ya dunia saa hii. Soma.
na kuvunja ahadi na kuua na kuiba
Ndiyo. Watu wanaua,
na kuiba na kuzini, kuruka mpaka na damu hugusana na damu.
wanaiba na kuzini. Soma. Soma.
Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza,
Mungu akasema kipindi cha mwisho duniani nchi itaomboleza.
na kila mtu akae ndani yake atadhoofika,
Ndio maana watu wamejawa na kansa, kisukari, high blood pressure, magonjwa haikupata watu kitambo. Soma usikie.
pamoja na wanyama wa kondeni
Na hata wanyama watakuwa wagonjwa na ndege wa angani,
na ndege wa angani, naam samaki wa baharini pia wataondolewa.
hata samaki watakuwa wagonjwa. Ndio maana saa hii ili ujue ng'ombe ni mgonjwa, lazima uone amedua, hataki kufanya nini? Kukula, ndio ujue amekuwa mgonjwa. Lakini ni kuzidiwa, amezidiwa. Lingojeka kita kuku, ili uone ni mgonjwa, anakaa hivi amedua, anafanya hataki kukula, ni mgonjwa. Lakini anangojeka kitambo, ni kuzidiwa, amezidiwa. Utajua ni ng'ombe mgani ambaye si mgonjwa. Saa hii watu wakiingiwa na ukatili, ukisoma kitabu ni kile cha Mhubiri 7 na mstari wa 29, Mungu anasema amemfanya mwanadamu kuwa mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi.
Mengi.
Mwanadamu akafanya nini? Nyama. Anaangalia ng'ombe wake ni mgonjwa, anaita daktari, anandunga, alafu anapeleka kichinjio, anachinjwa, anapelekwa buchari, mnakutana naye huko, unapeleka mgonjwa nyumbani. Na la ajabu, leo ukianza kuchinja ng'ombe saa hii ama mbuzi, inzi watajaa hapo. Lakini saa hii ingia buchari, utapata hata inzi haizi karibia hapo. Ameona hapo kuna hatari, akaribi. Maana wanadamu wamekuwa hata hatari, wanataka pesa, wanataka nyama ioze. Wanafanya nini? Wanandunga ndawa. Wewe ukikula nyama unakula nyama pamoja na ndawa. Usalama uko wapi? So tunaishi wakati ambao ni hatari, hatuwezi kutegemea chakula cha wanyama. Msomaji?
Naam.
Kwa hivyo wanyama Mungu akaahidi ya kwamba watakuwa wagonjwa. Na ndio maana tukimalizia hiyo quotation inasema ya kwamba people are continually eating flesh, yani nyama, that is filled with tuberculosis. Kumbe TB inatoka kwa wanyama, ndio. And cancerous germs. Kumbe cancer inatoka kwa nini?
Wanyama.
Cancerous germs zinatoka kwa nyama. Kwa hivyo wakati tunakula nyama hivi, endelea kula nyama, hivi karibuni utatuita tufanye nini? Tukuchangie uende ukafanyie operation. And other fatal diseases are thus communicated. Kwa hivyo hukujua ya kwamba wanyama leo, ignorance ni sawa, lakini hukujua leo, si umejua kwamba leo hatuwezi kuamini sana nyama na chakula kinatoka na wanyama. Unajua nakwambia hivi kwa nini? Nikakutana na pastor mwingine kule Meru, alikuwa ametoka Nyeri, alikuwa pastor wa Nyeri. Akaniambia, mtumishi, ili niamue kuachana nyama, hii ndio ilifanya niachane na ili niachane na maziwa, hii ndio ilinifanya. Nikamuuliza gani? Akaniambia nilienda siku moja kwa mshiriki kule Nyeri. Na Nyeri kumejaa maziwa huko. Ng'ombe wamejaa maziwa. Akaniambia alipoenda hivi akapata mama akamwambia, wacha nitumane maziwa kwa jirani nikupikie chai pastor. Akamuuliza, na sinipatana mtoto wako akipeleka maziwa sokoni? Akamwambia ni kweli, lakini nilipo pastor, wacha nikwambie ukweli. Wakati nilikuwa nakamua niliona maziwa inatoka na uzaa. Nikasema hii maziwa badala ya sisi tutumie, wacha iende sokoni ikauzwe, alafu sisi tutumane kwa jirani tutengeneze maziwa, tutengeneze chai. Akamwambia pastor, akamwambia ulijuaje hiyo jirani haiwezi kuwa na uzaa pia? Akamwambia hata kuanzia leo mimi sitaki chai na sitawahi kunywa chai na sitawahi kunywa maziwa. Na hiyo story ikaishia hapo. It's a true story. Ukitaka kujua ni ukweli, ukitaka kujua jina ya huyo pastor, ukuje niulize, nitakwambia, enda umuulize. Yeye ndiye aliniambia vile aliachana maziwa na maziwa. Wewe sijui vile utaachana nayo. Lakini Leo hatuwezi kuamini wanyama. Hatuwezi kuamini wanyama. Nataka kusoma quotation nyingine moja kisha nimalizie pale. Nasoma quotation moja. Msomaji, wacha kwanza tusome Counsels on Diet and Food. Kwa hivyo leo hatuwezi kuamini wanyama ambao tunatumia vyakula vyake. Nataka nisome Counsels on Diet and Food, the next slide. Nataka tusome Counsels on Diet and Food, page 365, paragraph 2. Inatuambia, nitasoma the red line ili tumalize kwa haraka. Inasema, as diseases in what? Animals increases, the use of milk and what? Eggs will become more and more unsafe. Kwa kadri wanyama wanapozidi kuwa wagonjwa, itakuwa si salama kutumia nini? Maziwa na mayai. Sijui kama tumefika wakati huo, mimi sijui. Lakini wewe ndiye utaangalia kwa akili yako uone kweli tunaishi wakati huo. Wakati ambapo maziwa inatolewa kwa ATM. Maziwa leo ukikamua maziwa inachukua siku ngapi ndio yaharibike? Maziwa ukikamua hivi kwa ng'ombe kwa kawaida, wenye wanakamua maziwa nyumbani, inachukua siku ngapi isiharibike? Long life imetoka wapi? Ile iko kwa ATM inauzwa leo na inauzwa kesho. Inatoka wapi hiyo? Ni vizuri ujiulize maswali pia. Kwa hivyo Mungu alijua kwamba siku za mwisho hazitakuwa siku ambazo ni salama kwa vyakula vya wanyama. Lakini vyakula vya mimea, ninashukuru Mungu maana Mungu ameumba mimea kwa njia ambayo inaweza tumia kile ambacho mwanadamu hawezi tumia, alafu ibadilishe kuwe safe for human consumption. Kwa mfano, zile kemikali unapiga mimea, ukikunywa unakufa, si ndio? Lakini ukikula hiyo mimea unakufa? Hapana. Fertilizer yenye unaekea mimea ukitumia unakufa, ndio. Lakini ukikula mimea, manure ile ya ng'ombe ukichukua uende unini ukule, itakuwa safe for you? No, itaathiri afya yako. Hiyo manure, hiyo nini inatoka kwa ng'ombe ama kwa mbuzi. Lakini ukiwekea mimea itatumia hiyo na itakuwa safe for your consumption after using the plants. So that's why hakuna mahali katika the spirit of prophecy tumeambiwa tusitumie mimea, kwa sababu mimea Mungu ameipea uwezo wa kusafisha kile ni kibaya, na iko na uwezo wa kutengeneza chakula through a process called photosynthesis. Wapendwa, mambo haya yanaweza kuwa ni magumu kuyatilia maanani, lakini kwa uwezo wa Mungu tunaweza tilia maanani na tuwe na afya njema. Mambo ya afya ni mengi, hayo mengine utaenda kufuatilia kwa mtandao, mambo mengine tutaangalia saa 8. Saa 8 nitaendelea na fundisho la temperance, alafu tutakuwa na maswali na kujibu maswali. Fungu langu la mwisho msomaji, ni kusudi la Mungu na ili kwamba mimi na wewe tuweze kuwa na afya njema, lakini mahali tumelemewa, Yesu anasema, Yohana Injili 1, tusimame. Yohana Injili 1 na mstari wake ni wa 12. Maandiko yanasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Those who received Christ, those who received Jesus Christ, he gave them strength or power to become children of who? God. Na hivyo tunahitaji tumpokee Yesu. Tukimpokea atatupa uwezo wa kutekeleza yale ambayo anastahili, ili tuweze kuwa na afya njema kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tumtukuze katika miili yetu. We are to glorify God in our bodies, and we cannot glorify God in our bodies while we have some deformity and some diseases in our bodies. Nataka nikuambie kutoka mwaka wa 2013 baada ya kuingia katika kanisa hili, sijai kanyaga hospitali tena nikienda kutibiwa ugonjwa tena. Nimekanyanga hospitali labda nikifanyiwa check up nijue kama labda mwili wangu unaweza kuwa na shida mahali hivyo. Lakini kwenda kutibiwa ati niko na ugonjwa fulani, sijakanyanga. So ni vema tukitilia maanani misingi ya afya, tutakuwa na afya njema na Mungu atatusaidia. Na ili kwamba tuweze kusema kama Paulo kulingana Wafilipi 4 mstari wa 13, I can do all things through Christ who strengthens me. We need Christ in our lives. Tunahitaji Yesu. Wangapi wanasema, Yesu nisaidie, ningependa kukupokea. Ningependa nikupokee Yesu ili unipe uwezo wa kutekeleza yale ambayo siwezi kutekeleza kwa nguvu zangu. Asante, Mungu atubariki. Tunaimba wimbo 117. Wimbo 117, choristers, tusaidieni.
Tunahitaji kumwendea Yesu ili atusafishe na atusaidie. Wimbo 117, kisha tutakuwa tunaomba. Stanza kama mbili hivi, kisha tutakuwa tunamaliza stanza mbili.
Tunaimba stanza ya kwanza, chorus na ya mwisho.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa, kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake yatumwagiwa, waoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Stanza 4.
Yatupwe yaliyo na takataka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Huoni kijito chatiririka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Asante. Swali unafaa kujiuliza, je, unamwendea Yesu kwa kusafiwa? Wamwandama daima mkombozi ili usafiwe naye? Maana atakapokuja bwana harusi angependa tuweze kuwa safi katika damu ya mwana kondoo, na tunakuwa safi kwa njia ya kusafishwa kwa damu yake, nasi tunakubali kutii neno lake jinsi anavyotuelekeza. Jihoji ndani ya moyo wako, angalia ni wapi ambapo katika kula kwako, kunywa kwako, na katika kila kitu unachofanya, ni wapi umekuwa ukienda kinyume cha Mungu, na inafanya udhoofike katika hali ya afya na uweze kuumia mwili wako na kuwa mgonjwa, na hivyo hatimaye unakosa kumtukuza Mungu. Tujichunguze na ili kwamba Mungu atusaidie. Mahali umelemewa, ambia Mungu, naomba unisaidie. Tunaomba, tunapoomba jiombee pia. Omba kimoyomoyo, mwambie Yesu mahitaji yako. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru kwa ajili ya kutusaidia kuelewa masuala ya kiafya. Bwana, tunahitaji kuwa na kiasi katika mambo yote, na hasa katika kula kwetu, kunywa kwetu, na hata kuvaa kwetu. Bwana, tusaidie na ili kwamba kila jambo tunalolifanya tufanye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tukila kwa njia ambayo haijastahili na kwa njia ambayo hujatuelekeza, basi tutakuwa tunatenda dhambi mbele zako, tutakuwa hatukupi utukufu. Yesu, ungependa na ili kwamba upate nafasi ndani ya mioyo yetu kama tumaini la utukufu. Kwa hivyo pasipo wewe kuwa ndani ya mioyo yetu, hatutakuwa na tumaini hilo la utukufu. Kwa hivyo wewe ndiye tumaini hilo, na hivyo Bwana tusaidie. Tunapokupokea ndani ya mioyo yetu, Bwana tupe uwezo wa kufanyika watoto wako. Tungependa tuseme kama Paulo ya kwamba nayaweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Kama vile ulivyoniwezesha kuachana na mihadarati na vitu vya kulevya, ninaamini ya kwamba unaweza saidia mwingine, unaweza saidia wengine, na wale ambao wamelemewa na ulafi na ulevi, Bwana uko na uwezo wa kuwasaidia. Jina lako litukuzwe maishani mwa kila mmoja wetu, kutana mahitaji yetu, ni ombi letu katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana atubariki, neema ya Yesu atoshe tunapoenda katika maakuli ya mchana. Asante.
And Elder on duty.
Naam, wale ambao wako na haraka mungetoka jana, sio leo. Wale ambao wako ni adabu mbaya kutoka wakati mahubiri yanaisha hivyo tu. Mambo haya ni yetu. Naam, tumemaliza kwa saa nzuri sana. Wengi watasema kwamba nimechanganyikiwa. Saa nzuri na ni saa 7 na dakika 45. Leo ni siku ya mapumziko, ndio maana ninasema ni saa nzuri sana. Kwa hivyo unaharakisha unaenda wapi? Tutarudi hapa mwendo wa saa 8:30 baada ya kupata chakula cha mwili. Tuko na mkutano mmoja tu. All ordained elders, mbaki kwa dakika kidogo tu, muende na amani ya Bwana na Mungu awabariki.
Namba 20, twende.
Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana, mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Mchana usiku yule kimbilio taabuni, hivyo hatutaogopa, kwani yu karibu sana, mwamba wetu